Ni kuhusiana na kile alichoweza kukizungumza mkaka Diamond Platnumz juu ya mwanadada Tanasha Donna. Tunafahamu kabisa Tanasha Donna amekuwa mwanamke ambaye sasa hivi anasifiwa sana na mkaka Diamond Platnumz, akiendelea kumpa shavu sana na kumwelezea katikati ya watu, akiendelea kuzungumza na kufunguka ni kwa jinsi gani ana feel kupitia yule mwanadada. Tunamzungumzia Tanasha Donna ambaye sasa hivi anamkosha mkaka Diamond Platnumz. Ni kwa design ambayo yeye Diamond Platnumz amefunguka na kueleza na kuzungumza kwamba zamani alikuwa na wanawake wengi sana, yani alikuwa na tabia kutokutulia kwenye mahusiano, akiwa na mwanamke huyu basi anaondoka anaenda kuwa na mwanamke mwingine. Lakini design fulani hivi kama mwanadada Tanasha ameweza kumtuliza Diamond Platnumz na akaweza kabisa kuhakikisha yeye hapo ametulia, amekaa mkao, amekuwa ni wa kwake peke yake. Ingawa unaambiwa hamna mwanaume wako peke yako, mwanaume ni wa kila mtu, ni wa kwako ukiwa naye ndani, alafu akitoa tu mguu mlangoni basi ni wa kila mmoja ambaye anakutana naye. Lakini Diamond Platnumz amekiri na ameahidi, amezungumza mwenyewe kwamba sasa hivi ametulia sana na mwanadada Tanasha Donna, akihakikisha kabisa ya kwamba yeye ndo mwandani wake na wanaendana kinoma noma, wakielewana vizuri sana. Sasa Diamond Platnumz amefunguka na kuzungumza kabisa ya kwamba anatamani hata zamani angemjua Tanasha Donna mapema, kwa sababu amenusurika sana kwenye mambo mengi. Diamond Platnumz alikuwa na wanawake wengi sana, na kila mwanamke ambaye anakuwa naye kwenye mahusiano hawadumu sana, wanaachana, na alikuwa afunguki sana kuzungumzia ni kwa jinsi gani ataishi naye kwenye mahusiano, atakaa naye, atamfanyia nini, hapana. Lakini kwa mwanadada Tanasha Donna tumeona utofauti. Na sifa kuu ya mwanamke siku zote unatakiwa ujue jinsi gani ya kumbembeleza mpenzi wako. Unaona yule mwanaume ambaye unakuwa naye, unajua jinsi gani ya kumbembeleza, kumshawishi atulie, na si kuwa tu wa mitandao, kumwandikia madongo, kumchamba. Unamchambaje mwanaume bwana? Mwanaume sio mtu wa kumpa maneno maneno ya uswahilini. Mwanaume unatakiwa uhakikishe kabisa kwamba ana stay, anakusikiliza na wewe unamsikiliza pia. Na Diamond Platnumz akafunguka akadai kabisa kwamba alinusurika kwenye mambo mengi wakati akiwa na wanawake, akiwa anahangaika ovyo. Anamshukuru sana Mwenyezi Mungu kumtoa kule ambako alikuwa zamani. Kiuhalisia mwanadada Tanasha Donna amemfanya Diamond Platnumz aweze kutulia, akae mkao, na ni kwa jinsi ambavyo mwanadada yule anaheshima, anamheshimu mwanaume. Mwanaume sifa yake ndio hiyo hapo, anapenda kuheshimiwa. Ukimheshimu tu imetosha, mengine yote atayaona ya ziada, lakini ukimpa ile heshima ambayo anastahili, basi wewe atakufanya kila kitu kwake na atakupa uthamani. Ukimdharau mwanaume siku zote hawezi na yeye akakuheshimu, lazima mtadharauliana. At the end of the day anakudampu, anakuacha. Ndio maana watu wengi sana wanajiuliza maswali mengi, ni kwa nini Diamond Platnumz ameweza kutulia na mwanadada huyu Tanasha, na watu wakiona kabisa Tanasha ni mwanamke ambaye amemshikilia yule kaka, na kiukweli Diamond Platnumz ametulia tuli kama alivyoahidi ya kwamba Tanasha amemfanya atulie kama maji kwenye mtungi, au ni kwingine. Diamond Platnumz alifunguka na akazungumza peke yake kwenye tamasha akihutubia vijana wenzake ambao wako kwenye umri kama yeye, akisema kabisa ya kwamba amenusurika nyuma kulingana na jinsi alikuwa na wanawake wengi, akanusurika na Mwenyezi Mungu akamnusuru, hamna kitu kibaya alichokipata licha ya kuwa ametembea na wanawake wengi sana. Tunafahamu sasa hivi kuna magonjwa mbalimbali, kuna ukimwi, kuna magonjwa ya zinaa ambayo yanatokana na kushare ama kuwa na mpenzi zaidi ya mmoja. Diamond Platnumz amekuwa na wapenzi wengi sana, si wawili wala si watatu, wengi amekuwa nao, lakini alinusurika kupatwa na tatizo lolote la kiafya na mambo mengine kama yale. Sasa Diamond Platnumz akaweza kufunguka kabisa na kuelezea jinsi ambavyo sasa hivi mwanadada Tanasha amemkosha, ametulia naye, wakiendelea kumsubiria mtoto wao ambaye Mwenyezi Mungu atawabarikia. Na tukiachilia mbali Zari the Boss Lady ambaye sasa hivi yeye yuko na mwanaume wake ambaye wamefunga naye ndoa ya kiprivate, kisiri kabisa, hataki kabisa kuhakikisha kwamba anaipoteza ndoa yake. Kwa hiyo anaheshimu kile alichokieleza, atafanya siri ndoa yake yeye na mume wake, ndio walivyoamua na wakapanga hivyo. Sasa hivi anaendelea na life lake kabisa bila kuendelea kumfuatilia Diamond Platnumz, na Hamisa Mobetto pia naye anaendelea na life lake kama kawa, akiendelea kulelea watoto wake na kufanya business zake, mambo yake. Lakini Diamond Platnumz naye anaendelea kunenepeshwa, kula.
Vitamu jamani, analishwa biriani ya ngamia na Tanasha Donna, anampa kila kitu ambacho anakihitaji, ndio maana ametulia. Mwanadada Tanasha Donna ana sifa nyingi ambazo anapewa na watu na familia ambayo inamzunguka mwanakaka Diamond Platnumz, inamwagia mwanadada huyu sifa mbalimbali ambazo anazo na ni uhalisia kabisa. Ni mpole, mwanamke ambaye anajua nini anafanya, anajijali, ni mchapakazi, ni mtulivu, anajua kupangilia mambo yake. Hata ile show ambayo aliweza kuifanya yeye hapo Diamond Platnumz ilikuwa ni idea pia za mwanadada Tanasha Donna, ndio maana akaamua tena kuinuka na kwenda kuamua kuendelea na Wasafifestival yake. Kuachilia mbali ni jinsi gani ambavyo mwanadada yule anapewa sifa hizo kubwa kuliko ni mwanadada asiyependa maneno. Hata akiambiwa kitu gani katika mitandao ya kijamii, yeye huwa anajibu short and clear. Yani hataki kumwambia mtu maneno machafu, nikiongelea kwamba anasutana na watu ama kutupiana maneno ama kejeli kama Waswahili. Hapana, mwanadada Tanasha ni mwanadada mpole ambaye ukimwambia chochote kile ambacho unamwambia katika mitandao ya kijamii, comment yake itakuwa moja tu, kushukuru kwa lile ambalo umemwambia, na kama ni kurekebisha basi anarekebisha, kama ni kukuelimisha pia kwa kile ambacho umemweleza, naye pia atakuelimisha kwa namna nzuri. Si mwanamke ambaye anapenda kejeli wala nini. Hizo ni sifa za mwanadada Tanasha. Sifa hizi ndizo zinamfanya kaka Diamond Platnumz aweze kufunguka na kuzungumza mengi mengi juu ya mwanadada Tanasha Donna, ikionyesha kabisa amemkubali, wameendana, wanafanana sasa hivi. Yaani ukimwangalia Tanasha unamuona Diamond, ukimwangalia Diamond unamuona Tanasha. Ndo sasa hivi ilivyo ya kwamba Diamond Platnumz anamfurahia mwanadada yule, hajawahi ona mwanadada kama yule, ndio maana ametulia na amestiki kwake na akaendelea kumsifia kila aendako. Yaani ni kama kivuli tu, kila aendako anamsifia mwanadada yule, yaani kamganda kuliko hata kupe, ndio maana amsahau. Sijui mwanadada Tanasha anampa nini Diamond Platnumz, lakini ndo kama yeye mwenyewe alivyoeleza na kufunguka ya kwamba mwanzo alikosea na alikurupuka, ila anamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye alimlinda hajapatwa na lolote, kuachilia bali ametembea na wanawake wengi, na akazidi kutoa ushauri ya kwamba sasa hivi ni vizuri vijana wenzake wakatulia kama yeye alivyotulia, na kuhakikisha kabisa ya kwamba wanastay na wanamtafuta yule mtu ambaye wataendana na kuyajenga maisha. Ndicho kitu hasa sasa hivi anakifanya, kupambana, kuhaso, watoboe kinomanoma. Kila mtu anaweza, ukiamua tu kupambana na kumtafuta yule ambaye utaendana naye basi unaweza. Ametulia na Tanasha ili waweze kudumisha ndoa yao, pia akihakikisha kabisa ya kwamba hatoparamia tena mambo ya dunia kiukweli, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemnusuru. Maana aliparamia kweli na akaweza kupenya kwenye tundu la sindano, kwa sababu Mwenyezi Mungu angeamua Diamond Platnumz apotee kwa jinsi ambavyo alikuwa na wanawake wengi, basi angepotea, lakini akaamua kumnusuru. Kwa hiyo sasa hivi ameamua kabisa kutulia kwa Tanasha. Yeah, that is the story. Na Diamond sasa hivi ni kweli watu wanavyohisi Diamond Platnumz kama ilivyo kawaida yake, kila akizaa na mwanamke basi baada ya muda tu anamdampu. Je, sasa itakuwaje kwa Tanasha Donna? Kweli atamwacha baada tu ya kuzaa akishampata mtoto wake baby boy ambaye alikuwa anamhitaji, ama ataendelea kudumisha ndoa kama yeye anavyozidi kuahidi ya kwamba sasa hivi ametulia kwa sababu Mwenyezi Mungu amemnusuru kupata matatizo mbalimbali, basi anaahidi kutulia na mwanadada huyo wadumishe upendo. Ukiachilia mbali ya kwamba sasa hivi Zari the Boss Lady ni mke halali wa King Bayo wake sasa hivi, yani ni mke na mume wameshaoana, na sasa hivi ana mume wake, kwa hiyo afuatilii tena, yani ametake it over kuhusiana na mahusiano yake ya nyuma na Diamond Platnumz na mambo mengine kama hayo hapo ameyabullshit, ameyapotezea. Cha muhimu zaidi ni kuhakikisha kuwa anadumisha upendo wake kwa King Bayo wake, ndicho ambacho yeye alisisitiza. Na Diamond Platnumz sasa hivi ametulia kama maji ya mtungi kwa mwanadada Tanasha Donna, na Tanasha Donna kuonyesha kwamba amemfanya Diamond asahau tabia zake zote ambazo alikuwa anazifanya nyuma, kuwa na wanawake wengi, kufanya vitu ambavyo havihitajiki, kuwa playboy, ameviacha vyote na kuahidi kabisa kuzungumza kwamba sasa hivi atastiki na kustay na Tanasha, maana ndiye mtu ambaye anamuona Wameendana na ndiye mtu ambaye alikuwa anamtafuta kwa muda, anamuelewa, anamsikiliza, anamheshimu, na ndivyo Tanasha alivyo kwa mwanakaka Diamond Platnumz. Drop comment yako kuhusiana na ile ambalo Diamond Platnumz amefunguka na kuzungumza na kumpa sifa nyingi sana mwanadada Tanasha Donna na kuendelea kuahidi ya kwamba sasa hivi ametulia na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumwepusha kule alikotoka kuwa na wanawake wengi na hatorudia tena, yani kitu ambacho hawezi kufanya tena. Sasa hivi ana stick na kustay na Tanasha mpaka pale ambapo itafika hatua kwamba it is the end, unaelewa eh? Kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Touch, mimi ni Ania, na ukinicall like that unakuwa umetisha kinoma noma, alafu unakuwa pia umesound mzuka. Utakuwa mjanja sana pale ambapo utaendelea kusubscribe channel ya Bongo Touch ambayo inakusanyia mastori yote ambayo yanazidi kumake headline katika mitandao ya kijamii. Cha muhimu, endelea kutouch na Bongo kwa sababu hapa ndiko ambapo unapata mastori mazuri matamu ambayo yako hot hot, na nikihakikisha kabisa kwamba unaburudika, unaelimika, unahabarika na unapata habari ambazo zinatufikia hivi punde zinazohusu wasanii na kukuhabarisha na habari nyingine moto moto zaidi zinazoendelea ndani ya TZ na nje ya TZ. Just stay with Bongo Touch, utakuwa umetisha kinomanoma. Bye bye.